Leo anga la muziki wa Injili limefunikwa kwa wingu la majonzi. Sauti iliyokuwa ikituliza roho na kuinua mioyo ya waliovunjika, Betty Bayo, imenyamaza, lakini mwangwi wa nyimbo zake unabaki ukisikika kama upepo laini wa matumaini. Katika dakika zake za mwisho akiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, alijitahidi kupumua si kwa ajili yake tu, bali kwa imani aliyoishi. Alipambana na ugonjwa wa saratani ya damu akibaki na imani ile ile aliyohubiri kupitia muziki wake kwamba Mungu huja katika saa ya 11. Rest in peace, Betty Bayo.